Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tuelekee huko Teherani nchini Iran. Naitwa Ramadhani Fupi. Serikali ya Iran hatimaye imeidhinisha sheria ya kukata ushirikiano na shirika la kimataifa la kudhibiti nguvu za nishati duniani IAEA. Siku ya Jumatano, Julai 2, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ametangaza rasmi sheria hiyo inayoitaka Iran kusitisha ushirikiano wake na shirika hilo la kimataifa la kudhibiti nguvu za nishati ya atomic IAEA kufuatia azimio la kisiasa lililochochea vita vya Israel kwa kushirikiana na Marekani dhidi ya Iran. Kulingana na sheria iliyopitishwa na Iran, inawataka wakaguzi wa shirika la IAEA kutoingia nchini Iran mpaka watakapopata idhini kutoka katika Baraza Kuu la Usalama la Taifa la Iran linaloongozwa na mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei. Namnukuu, "Hii ni dhuluma, hatuwezi kukubali kwa mara nyingine tena, lazima tuachane na mpango wa IAEA," alisema rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Pia Iran imempiga marufuku mkurugenzi wa shirika hilo la IAEA Rafael Grossi kukanyaga katika ardhi ya Iran. Rafael Grossi amekosolewa na Iran kufuatia taarifa zake ambazo kwa mujibu wa Iran inasema kuwa ni taarifa za kibaguzi na za kisiasa dhidi ya taifa la Iran. Kulingana na Iran, inasema kuwa Rafael Grossi ndiye aliyetoa taarifa kwamba Iran inarutubisha uranium kwa njia ya siri na ina maeneo ya siri ambayo hutengeneza silaha za nyuklia, jambo lililosababisha Israel kwa kushirikiana na Marekani kufanya mashambulizi nchini Iran, hasa katika vituo hivyo vya nyuklia. Lakini bwana Rafael Grossi baadaye alibadilika na kusema kuwa ni kweli kwamba Iran wala haimiliki silaha za nyuklia. Lakini wakati anasema hayo, Marekani na Israel tayari zilishaamini kauli yake ya kwanza na kufanya mashambulizi, hali iliyosababisha kuzuka kwa vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel. Itakumbukwa mnamo Juni 12, Marekani ilifanya mashambulizi mazito katika baadhi ya vituo vya nyuklia vya Iran, kituo cha Natanzi, Fordow pamoja na Isfahan, jambo ambalo ni kinyume na sheria, ni kinyume na mkataba wa Umoja wa Mataifa. Lakini licha ya ukiukwaji huo wa sheria za mkataba wa Umoja wa Mataifa, cha kushangaza, shirika la kimataifa la kudhibiti nguvu za nishati duniani IAEA limekaa kimya tu bila hata kukemea wala kulaani tukio hilo, jambo ambalo limewakera wa Iran. Na hatimaye wakati huu Iran kwanza imekata kabisa ushirikiano na shirika hilo, na pili limempiga marufuku mkurugenzi wa shirika hilo Rafael Grossi kukanyaga katika ardhi ya Iran. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache tu yaliyojiri wakati huu. Je, na wewe kwa upande wako unaonaje? Ni sahihi walichokifanya Iran dhidi ya shirika hilo au la? Toa maoni yako kwa kucomment, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kulike pamoja na kushare. Naitwa Ramadhani Fupi.